Hii ni Simulizi Club. Karibu tena usikilize simulizi inayoenda kwa jina Kuta za Darfur, iliyotungwa na mwandishi Bahati Mwamba anayepatikana kwa simu namba 0758 573 660. Simulizi hii inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hili hili, yani Simulizi Club. Pia waweza wasiliana nasi kwa kutupigia simu namba 0743 217 523 au tuandikie barua pepe simuliziclub@gmail.com. Sehemu ya 6, Kuta za Darfur. Mtu yule akatembea taratibu kuelekea upande waliokuwa wamekaa wale jamaa sita waliokuwa wamevalia suti nyeusi. Hapo ndipo Zuki Gadu aliamua kutupa jicho kumtazama. Bila kupenda, alijikuta akisimama kwa utii. Dodi naye alisimama kwa heshima huku akitetemeka, hakuamini macho yake. Alikuwa ni rais wa nchi, Bwana William Mzirai, mrefu na mnene wa haiba, huku kichwa chake kikiwa hakina nywele na kidevu chake kikiwa kimechongwa vema. Alikuwa ni mtu wa tabasamu wakati wote, na hata wakati huo alikuwa akitabasamu huku akimtizama Zuki Gadu na Dodi Danga. Kaeni ndugu zangu, William Mzirai, rais wa jamhuri, aliwaambia wageni wake huku akikaa kwenye kiti na kumruhusu mpambe wake awape faragha. Hatutakuwa na muda wa kupoteza, alianza kuongea rais. Ndugu zangu, nadhani mnaambie hawa walioko hapa ni kina nani? Alisema huku akiwatizama Zuki na mwenzake. Jamaa mmoja alisimama kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, akasema, Mheshimiwa Rais, huyu mmoja anaitwa Zuki Gadu na mwenzake anaitwa Dodi Danga. Akanyamaza kidogo na kumeza mate, kisha akaendelea, kama ulivyokuwa umeagiza na sisi tumetekeleza. Mtu mwenye sifa ulizozihitaji ndiye huyo Zuki Gadu, na huyu mwenzake ni bahati mbaya wamefika hapa wakiwa wote. Sifa yake ya ziada ni kuwahi kufanya kazi na taasisi yetu ya usalama wa nchi. Aliifanya kwa umakini mkubwa, hivyo kwa heshima naomba nimtambulishe kwako. Jamaa alimaliza kusema kisha akaketi. Ukimya ulichukua nafasi yake, huku ndugu William Mzirai akipitia karatasi alizopewa. Alipomaliza aliinua uso wake na kumtizama Zuki Gadu. Bwana Zuki Gadu, pole kwa usumbufu wote uliopitia wakati unaletwa hapa. Nilikuhitaji, hivyo nilikuwa ni lazima ufike hapa ukiwa hai, Rais alisema na kunyamaza, kisha akaendelea. Wewe ni mhalifu, hilo halijifichi. Lakini hujawahi kuharibu nchini mwako. Wewe ni mzalendo, ila ukikamatwa huko unakofanya uhalifu, sisi hatutakukingia kifua. Alimeza mate kisha akaendelea. Ninao vijana wengi ndani na nje ya nchi ambao wangeliweza kufanya kazi yangu muhimu sana kwa taifa hili. Lakini nimekuchagua wewe kwa sababu unazo sifa za ziada. Sifa hizo nilizifikisha kwenye jopo hili la ulinzi na usalama na wakakuleta kwangu. Ni mimi niliyekuhitaji na ninakuhitaji kwa kazi moja tu. Alinyamaza na kumtizama Zuki. Nahitaji uende Darfur uniletee kipepeo wangu. Wangeliweza kukutuma walio chini yangu, ila kila aliyetumwa na wao hajawahi kurudi. Sasa nami nakutuma wewe kwa kinywa changu, naamini utarudi na kipepeo wangu. Nimekutuma mwenyewe kwa sababu ni muhimu sana huyo kipepeo. Hakikisha unakuja naye hata kama ni marehemu. Tumia chochote unachohitaji. Piga simu kwa yeyote aliyeko humu wakati wowote, na wakikunyima unachohitaji, nipigie simu mimi mwenyewe. Rais wa nchi Bwana William Mzirai aliongea kwa mamlaka bila kujali kama ombi lake litakubaliwa ama kukataliwa na Zuki Gadu, ambaye wakati wote alikuwa kimya akimtizama. Nina kazi nyingi. Una lolote unataka kusema? Ila usiniambie umenikatalia tafadhali, Rais alimaliza huku akitabasamu.
Siwezi kukataa. Neno la rais ni amri kwa yeyote, Zuki alisema huku akiwa amesimama kwa heshima. Hakuwa Zuki yule mpenda kunyali watu, alikuwa mpole mithili ya mfumaniwa. Ila naomba niwe muwazi kwako. Naomba fungu la pesa si chini ya bilioni 1. Kisha sitapenda kushirikiana na mtu yeyote kati ya hao walioko humu ndani. Ninayo timu yangu inajitosheleza. Kwako nitarudi na kipepeo wako. Hivyo nitaomba mawasiliano yako tu na nitakupigia wakati nikiwa na mzigo wako. Alimaliza kuongea na kukaa huku akiacha wale jamaa wakitizamana. Hawakutarajia Zuki awaweke mbali kwenye ile kazi. Pia hawakutarajia kama Zuki atajiamini na kuomba malipo makubwa kwenye ile kazi ambayo hata wao hawajawahi kumtamkia rais. Ukumbi ukawa kimya, macho yakawa kwa Zuki, masikio yakaingoja sauti ya William Mzirai. Kazi zako huwa unapokea kiasi gani kabla ya kufanya? Rais alimuuliza. Inategemea na ukubwa wa kazi, Mheshimiwa Rais. Ila kiasi changu kidogo ni milioni 400. Oh, kwa nini umeniomba bilioni 1? Kwa sababu Darfur naifahamu. Hakuna mwema, hakuna aliyeingia akatoka salama. Niambie ukweli. Hizo pesa huwa unafanyia nini? Na walipa nitakaoshirikiana nao, inayosalia huwa inaenda kusaidia watu wasiojiweza. Nina shule zaidi ya 15 hapa nchini, na zote zinasomesha walemavu, yatima na wasiojiweza. Ukumbi ukaingiwa na ubaridi. Hakuna aliyetarajia jibu kama lile kutoka kwa Zuki Gadu. Hata Dodi Danga alibaki akiwa anamtizama na asiamini. Si hivyo tu mheshimiwa. Si hivyo tu mheshimiwa. Nina hospitali mbili kubwa. Hospitali hizo ni Muriaza Hospital na Mwasema Hospital. Zinahudumia wagonjwa wa makundi maalumu tu na zinahudumia bure kabisa. Oh, hospitali hizo ni zako? Rais aliuliza huku akishangaa. Hakuwahi kudhani kama mmiliki wa zile hospitali zilizojizolea umaarufu mkubwa kwa kuhudumia walemavu, wazee bila malipo zitakuwa ni za Zuki Gadu. Ni zangu Mheshimiwa Rais, Zuki alijibu. Nikiri kwako, sijawahi kuwa mzalendo kama wewe. Unao moyo wa ajabu sana ambao ni binadamu wachache wenye moyo kama huo. Sasa sishangai kwa nini faili lako lina bei kubwa. Unastahili, Rais alisema huku akiwageukia wale jamaa. Mpeni anachohitaji. Najua mnajua tuko nyuma ya muda, alisema huku akinyanyuka akamgeukia Zuki. Naamini utarejea salama. Nitakuwa na mazungumzo na wewe kwa urefu zaidi, alisema huku akianza kutoka ndani ya ule ukumbi. Tiketi ya ndege ipo tayari, unatakiwa kuondoka leo hii, jamaa mmoja alimwambia Zuki huku akimpa bahasha. Jamaa mmoja alimwambia Zuki huku akimpa bahasha yenye tiketi. Sifanyi hivyo kazi ndugu zangu. Sifanyi kazi hivyo ndugu zangu. Nyie niwekeni pesa kwenye akaunti, nipeni maelezo yatakayonikutanisha na kipepeo wenu, kisha niachieni kazi, Zuki alisema huku akirejesha ile bahasha. Ukimya mfupi ukapita, kisha mmoja wa wale jamaa wenye suti nyeusi akasema, tutaweka kiasi cha pesa kwenye akaunti yako nusu saa ijayo, eh? Sawa, Zuki alijibu. Hatuna kingine cha ziada. Kikubwa kuwa makini huko uendako, jamaa mwingine alimwambia huku akimpa kadi ya biashara. Kwa kuwa umesema huhitaji msaada wetu, hiyo ni namba ya rais, jamaa alimwelekeza. Kwa hiyo maelekezo yoyote ya muhimu hayanifai? Zuki aliwauliza baada ya kuona hawazingatii jambo la muhimu alilohitaji. Maelezo yote utayakuta huko huko, ndio sababu tulikupa tiketi, ila hakijaribika kitu. Wewe zingatia wenyeji wako huko Darfur. Safari njema. Zuki aliwatizama wale jamaa ambao walionekana kuwa karibu zaidi na rais kiutendaji, kisha akawauliza, ni kwa nini mlitumia njia ile kunipata? Aliyestahili kukujibu hapa hayupo, Hivyo hatuna jibu. Zuki alikaa kimya. Aya, unaruhusiwa kuondoka sasa, jamaa mwingine alimwambia, na muda mfupi aliingia mwanajeshi mmoja na kuwataka wamfuate. Walitii bila kuhoji. Brother, umeniheshimisha. Yaani leo na mimi nimekaa meza moja na rais. Hakika wewe ni mwamba, Dodi alisema kwa furaha bila kujali mazingira waliokuwapo. Alitabasamu muda wote waliokuwa wakitembea ndani ya lile jengo hadi walipofika sehemu waliotakiwa kuvalishwa vitambaa usoni ili waondolewe ndani ya jengo lile bila wao kulifahamu. Saa moja baadaye, gari walilokuwemo lilisimama nje pembeni ya geti la kuingilia ndani ya Ramona Hoteli. Dereva alizima gari. Kisha jamaa wawili waliokuwa wamekaa sambamba na Zuki na mwenzake Dodi waliwavua vitambaa nyusoni mwao. Nuru ikarejea kwao. Lakini jambo moja ambalo hawakujua ni kuwa ni bora umzibe Zuki Gadu masikio yake kuliko umzibe macho yake. Masikio yake yalinasa mwelekeo wa muungurumo wa gari kuanzia kwenye lile jengo hadi pale Ramona. Zuki alikuwa na mbinu za kikomando kukariri mazingira ya namna yoyote. Haya, mnaruhusiwa kuendelea na ratiba zenu kuanzia hapa, jamaa mmoja alisema huku akishuka kwenye gari kuwapa nafasi na wao wateremke. Ufunguo wa gari yangu? Ufunguo wa gari yako huu hapa, na pesa zilizokuwa mfukoni mwako nazo hizi hapa. Simu yako ipo kwenye gari kama ulivyokuwa umeiacha, dereva alisema huku akimkabidhi Zuki Gadu ambaye alivipokea bila kusema neno. Lakini simu yangu hamjanipa, Dodi alisema huku akiwahi kuzuia mlango wa dereva usifungwe. Oh, hii hapa, dereva alisema huku akimkabidhi simu yake, kisha akafunga mlango na kulitekenya gari lake, na kwa mwendo wa kawaida waliondoka kwenye upeo wa macho ya Dodi na Zuki Gadu. Nimependa ujasiri wako Dodi, Zuki alisema huku akipiga hatua kulifuata gari lake lililokuwa kando ya geti la kuingilia hoteli Ramona. Lilikuwa pale pale alipoliacha usiku wa siku iliyopita. Kwa nini? Dodi aliuliza. Hukuonekana kuteteleka wakati wote tulipokuwa ndani ya lile jengo tusilolifahamu. Pia ulivyozuia mlango na kudai simu yako, mwingine asingeliweza kufanya hivyo, ukizingatia alishajua wale ni wanausalama, Zuki alimfafanulia. Hivi pale panaweza kuwa ni ikulu eh? Dodi alidadisi huku akifunga mlango upande wake. Sina hakika kama pale ni ikulu. Lile jengo linaonekana kuwa refu zaidi kwenda juu. Ikulu yetu haina jengo la aina hiyo, Zuki alijibu huku akiwasha gari na kuliingiza njiani baada ya kuhakikisha lilikuwa salama kwa matumizi. Ukiambatana na mimi, hakikisha unakaba koo. Usiseme lolote unaloliona kwa mtu yeyote, hata kama ni yule demu wako Mwajuma, Zuki alimuonya swaiba wake. Siwezi kuropoka popote chochote. Koo ninalo kaka. Hakika nipe ujuzi tu, niwe na kusaidia mawili matatu. Usihofu kabisa kuhusu mimi, Dodi alijitetea. Good. Sasa twende nikupige pamba kwa pamba kali Kinondoni, Zuki alisema huku akiingiza gari kwenye barabara kuu. Haikuchukua zaidi ya dakika 45 kufika mitaa ya Kinondoni Studio, yalipo maduka mengi ya nguo za kiume. Walitafuta sehemu ya kuegesha gari lao, kisha walishuka na kuingia kwenye duka waliloona linafaa kufanya mahitaji yao. Zuki Gadu alimruhusu Dodi Danga kuchagua nguo nyingi alizoona zinafaa. Alihitaji ampe uhuru wa kuchagua bila kumwingilia. Dodi Danga akiwa mwenye furaha alianza kuchagua nguo kwa kadiri alivyoweza. Nguo nyingi alizochagua zilikuwa ni zile alizotamani kuvaa wakati akiwa hana uhakika. Alichagua nguo nyingi hadi alipolizika. Walipewa gharama na walilipia, kisha waliondoka na kurejea kwenye gari lao. Yaani brother, sijui niseme nini. Asante sana damu yangu. Nami naenda kung'aa mtaani kweli, Dodi alisema huku akishindwa kuficha furaha yake. Usijali, Zuki alisema huku akiingiza gari barabarani. Kisha akasema, kuna sehemu inabidi tuelekee sasa hivi. Wapi tena brother? Maana nahisi kuchoka sana. Tunaelekea Kimara. Inabidi ujikaze, mwanaume aliaji kuchoka, Zuki alisema huku akisimamisha gari kwenye foleni. Ukimya ukatawala kati yao huku Dodi akijilaza kwenye kiti.
Uchovu ulimpeleka kwenye ndoto nyingi za furaha. Baada ya foleni hapa na pale, hatimaye Zuki alifika sehemu aliyokuwa anahitaji. Alipiga honi mara mbili na kutulia. Sekunde chache baadaye, geti lilifunguliwa na jamaa mmoja aliyekuwa kavalia kofia pana kichwani mwake. Yule jamaa baada ya kufungua geti mara moja alilifahamu lile gari na kwa ishara aliruhusu liingie. Karibu sana comrade, jamaa alisema huku akimsaidia Zuki kufunga mlango wa gari. Tumeshakaribia kamanda, Zuki alisema huku akimtizama yule jamaa. Naona una mgeni, kwema? Jamaa aliuliza huku akimtizama Dodi Danga ambaye alikuwa kimya bila kusema neno. Ni kwema kabisa, usiwe na shaka. Si kawaida wewe kunifuata nyumbani bila taarifa, jamaa aliongea huku akivua kofia yake. Ah, nimekuja kumleta huyu jamaa hapa, Zuki alisema huku akimgusa Dodi Danga aliyekuwa kando yake. Anaitwa Dodi Danga. Naomba ukae naye hapa kwako hadi nitakapokuja kumchukua. Lakini kikubwa nataka umfundishe mapigano, aive kuliko wewe uliyemfundisha. Kisha mpeleke kwa Gato ajifunze kutumia kompyuta na vitu vingine vya ziada. Malipo ya kazi hiyo Boburando hatayaweka kwenye akaunti yako. Oh, basi hapa amefika na hakuna kitakachoharibika, jamaa alijibu huku akimtizama Dodi. Ulikuwa unavuta sigara? Alimuuliza Dodi. Ndiyo, ila nimeacha, Dodi alijibu. Sio umeacha, sema unapambana kuacha, Zuki alimsahihisha. Basi inabidi usahau kabisa kuhusu sigara. Hapa sio mahala pake, kwa sababu tutaingia kwenye darasa la mazoezi. Ukiendelea kuvuta hutamaliza na utaishia kufa kwa mapafu kushindwa kuhimili, jamaa alimpasha Dodi huku akipokea begi lililokuwa na nguo na kulipeleka ndani. Dodi, Zuki aliita na kumgeukia. Mimi naondoka hapa nchini na kuacha na huyu jamaa anaitwa Tom. Atakupa kila unachohitaji, lakini si mtu mzuri kama ukimletea janja janja. Pia mazoezi yakikushinda usimtoroke kurudi kwa Mwajuma. Muage, usitoroke. Ukimtoroka atakutafuta na akikupata nitakuwa sina msaada na wewe. Zuki alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Lakini kikubwa, hakikisha unakaba na kuvumilia lolote utakaloliona kwake, liwe zuri ama baya, hakikisha linabaki kwako tu. Nikichelewa kurudi itabidi kufundisha na kuendesha gari. Mengine tutaongea kama nikirudi salama. Nimekuelewa brother. Kuhusu ukoo ninalo na siwezaji kuvujisha siri hata kwa panga la umeme. Brother, umeniheshimisha sana na kuombea urudi salama brother, Dodi alisema huku akionyesha ishara ya msalaba, jambo lilomfanya Zuki atabasamu. Muda ule uliuliza kama pale tulipokuwa ni ikulu ama la. Pale hapakuwa ikulu kama nilivyokujibu, lakini nikirudi tutaenda wote ikulu, na wakati huu si kwa kutekwa, Zuki alimwambia. Yaani nitaruka na kuimba nyimbo zote za DMX, Dodi alisema huku akitupa mkono kugonga kwa Zuki aliyekuwa amekalia boneti la gari lake. Naona mnafurahi wenyewe. Bila shaka mtakuwa marafiki wazuri sana, maana ni nadra sana kumwona Zuki akitabasamu kwa amani namna hiyo. Tom aliongea huku naye akiungana na wageni wake. Wewe kaa naye huyu jamaa, utaelewa kwa nini kafanikiwa kunipa tabasamu, Zuki alisema huku akiinuka. Waliendelea kupiga soga za hapa na pale kwa zaidi ya nusu saa, kisha wakamruhusu Dodi aingie ndani na walibaki wawili. Inabidi unipe begi lako dogo na nguo chache, nina safari na ni lazima niondoke leo, Zuki alimwambia Tom. Lakini nyaraka za safari naamini hauna, utasafiri vipi? Au ni safari ya hapa nyumbani? Tom alihoji. Nyaraka huwa nazihifadhi kwenye ofisi ya Gato na tayari ameshaenda kuniandalia safari. Nasubiri simu yake nijue naondoka saa ngapi, Zuki alijibu. Lakini una uhakika huhitaji sapoti ya mtu mwingine? Hii safari ngumu kidogo, hivyo siwezi kuhatarisha nafsi mbili kwa wakati mmoja. Nimekuelewa, Tom alisema huku akipiga hatua kuelekea ndani, na wakati huo simu yake iliingia ujumbe aliyousoma na kuirejesha simu mfukoni mwake.
Dakika 7 baadaye Tom alitokea akiwa na begi dogo lililokuwa na nguo chache kama alivyoombwa. Nguo za kazi zote na kiatu kimoja, Tom alisema huku akimpa lile begi. Uzuri tunavaliana nguo na viatu, sina shaka na pigo zako, alisema Zuki huku akipokea. Gato hajakutafuta? Tom akauliza. Wakati unaingia ndani nilipokea ujumbe wake. Yuko uwanjani na safari ni saa 2 zijazo, Zuki alijibu. Sawa, Tom alijibu pia. Sasa hili gari litabaki hapa kwako hadi nikirejea, Zuki alimwambia huku akianza kupiga hatua kuelekea getini. Sasa utatembea kwa miguu hadi uwanja wa ndege? Tom aliuliza huku akicheka. Napanda daladala, Zuki alijibu huku akivuta geti na kutokomea. Mpendwa msikilizaji, sehemu ya 6 ya simulizi yetu Kuta za Darfur imefika tamati. Usikose sehemu ya 7 ya mkasa huu wa kusisimua na kuvutia. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika na mkasa huu Kuta za Darfur. Asante.